Yanga mwaka jana ndo alipata bahati, vitimu vilikuwa vidogo vidogo, lakini timu kubwa nyingi msimu huu mwaka jana na mwaka huu ziko shirikisho. Bingwa wa shirikisho ni nani? Si Zamalek. Kuna Usma kule naye ana uzoefu wa mashindano vile vile. Timu nyingi, Etoile du Sahel naye shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo hata kule kuna mziki mnene. Sio useme kwamba ubweteke usisajili vizuri, useme kwa sababu unaenda shirikisho. Kuna mashindano ya African Football League Simba yumo. Yaani unatakiwa usajili zaidi ya mtu wa klabu bingwa kwa sababu African Football League ni majanti watupu. Kwa sasa ukisajili timu ina kwa ajili ya kucheza shirikisho klabu bingwa na ile African Football League inakuwaje?
Ambayo ni zaidi ya
Ni zaidi ya CAF Champions League. Kwa hiyo mimi ninachoona kama tutafanya usajili kwa ajili ya nini? Ya kucheza klabu bingwa au African Football League, tukija kucheza shirikisho na ligi tutakuwa na timu bora ambayo inaweza ikapambania shirikisho vizuri na ligi vizuri. Kikubwa sajili zetu na uongozi unatakiwa ujitathmini ili utengeneze utawala uliokuwa bora. Yaani utawala ukiwa bora, mimi naamini hata wachezaji wakiwa wa kawaida kawaida timu inakuwa nzuri. Kwani kuna mchezaji mbovu pale? Pale mimi mchezaji ukiniambia sasa hivi mchezaji gani aachwe, nitakwambia yule Pao Marijobe wa kwanza atuache. Umeelewa? Simba inatakiwa ipate wachezaji watatu. Ipate namba 9 wa kumtoa Pao Marijobe pale aje kushindana na Fredi, wapeane changamoto. Ipate kiungo mkabaji mmoja. Umeelewa? Kwa sababu ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Mzamiru, ukimwangalia Kanuti, wote hao na yule Abubakar Sali, wote wale ni namba 8. Kanuti ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwa hiyo hapa apatikane namba 6 mkabaji asilia, design ya kina Tadeo Lwanga au nani? Au James Kotei. Ili awalinde nani mabeki wake. Leo Simba angalia nafasi zilizokuwa zinatengenezwa jana na wale JKT. JKT ni timu ya kuingia kwenye goli. Goli la Simba watengeneze attempt 6 ambazo 5 ana save Ayubu. Simba ilikuwa kipa anakaa anasoma gazeti. Simba naoijua mimi, Simba akina Tadeo Lwanga. Manula alikuwa ana shughuli ya kufanya. Ukiona akafanya save ya bahati mbaya, aidha kona au faulo. Lakini sio Simba yote inashambuliwa, mshabiki wa Simba anashika leo hivi. Dakika 10 eti JKT wanatushambulia tu. Ina maana kiungo namba 6 pale bado. Tupate namba 6 bora, kiungo mkabaji asilia. Tupate namba 9 bora, alafu tupate namba 4 au sentafu mwingine wa kusaidiana na Shemalon Shondo.